Hapana, jamani, msinifanyie hivyo. Kwenye babu, kwenye chembe.
Lengo kubwa kupambana na umaskini. Wapo wenye mtazamo hasi, wapo wenye mtazamo chanya, lakini mi huwaga hata sijali. As long as mi najua nafanya nini na kwa ajili gani, inatosha.
Bwana, ni siku nyingine tena ni ukaribishe kwenye exclusive interview, na leo hii tuko na bondia mrembo hapa nchini Tanzania. Hapa namzungumzia Debora Mwenda. Kuna mengi sana ambayo tutaweza kuyazungumza, lakini kubwa zaidi tunafahamu kwamba alikuwa kimya, atatuambia ukimya wake umesababishwa na nini, na tunajua kwamba tarehe 24 mwezi huu Debora ana pambano, yote maandalizi yake hatayazungumza hapa. Jina langu ni Maunga Junior, nyuma ya kamera hapo amesimama director Black Emoji ambaye yeye atahakikisha mimi na Debora hapa tutakuwa na mwonekano mzuri kweli kweli. Ngoja tukazungumze na Debora aweze kutuambia mawili matatu juu ya ukimya wake, lakini pia kuhusiana na pambano lake ambalo ataenda kupigana siku ya tarehe 24. Debora, mambo?
Poa, habari?
Mzima?
Mi mzima kabisa.
Bana, umependeza.
Ehe, asante.
Kwa hiyo unapinga?
Ah, hapana, sijapinga. Nasema tu asante.
Kwa faida ya ambaye anakuangalia hivi sasa, tunajua umeshazungumza mbali. Kwa nini uliamua kuwa bondia?
Niliamua kuwa bondia kwa sababu ubondia ni ajira. Yes, kwa sasa hivi ubondia ni ajira. Kwa hiyo hiyo ndo sababu kubwa kabisa ambayo ilinifanya kuwa bondia. Lengo kubwa kupambana na umaskini.
Kupambana na umaskini. Jamii inakuchukuliaje?
Wapo wenye mtazamo hasi, wapo wenye mtazamo chanya, lakini mi huwaga hata sijali. As long as mi najua nafanya nini na kwa ajili gani, inatosha.
Mwanzo kabisa wakati unaingia huku, wazazi walikuwa hawajaona kama uhuni au mwanetu, kitu gani ambacho unachokifanya hiki?
Hapana, kwa upande wangu mimi wazazi wangu hawakuona kama uhuni, kwa sababu kwanza babangu zamani alikuwa bondia, kwa hiyo alielewa. Sema tu alikuwa anataka kupata uhakika kama kweli niko serious, kwa sababu mchezo ni mgumu, kwa hiyo unahitaji kweli uwe umedhamiria ufanye mazoezi. Mazoezi ni magumu, kwa hiyo inahitaji mtu ambaye amejitoa, yuko serious.
Kwa hiyo ilikuwa kwa upande wa baba, mama?
Kwa mama, si unajua kina mama na uzazi na nini. Kwa mama haikuwa rahisi sana, actually ni mchezo mgumu, kwa hiyo hofu inakuwepo kina mama, si unajua. Yeah.
Kwa hiyo kwenye familia yako bondia ni wewe pekee au kuna mtu mwingine ambaye sha kuwa bondia?
Mdogo wangu ni bondia pia, anaitwa George Mwenda, ni bondia, juzi alikuwa anapambana hapa.
Kwa hiyo ye amefuata ulicho, wewe ndio umefungua njia.
Yeah, naweza nikasema hivyo. Naweza nikasema hivyo, yeah.
Kwa hiyo yeye ameona dada amepita huku, ngoja na mimi nifanye hiki.
Naona ni sidhani kwa sababu ni sababu hiyo, nadhani tu ni pia yeye mwenyewe aliona ni labda ni kitu ambacho kinamvutia au ni kitu ambacho anaweza kukifanya, labda ni kitu ambacho anakifurahia.
Wewe mwenyewe kwanza ulivyokuwa unaanza mchezo huu wa kuingia kwenye mchezo wa ndondi, hapa ulipo na unapoelekea unajiona wapi?
Soft, yani ni pazuri, sio sawa na nilipoanzia. Nilipo saa hizi sio sawa na nilipoanzia. Ni wanasema kama safari ndo imeanza, kwa hiyo naanza kuona njia.
Ugumu wa pambano lako la kwanza, pressure uliokawa nayo kwa mara ya kwanza ilikuwa kuwaje? Share na sisi kidogo japo kwa uchache.
Ilikuwa ni pressure ilikuwepo. Kumbuka mpaka niliahirisha.
Pressure ni kubwa.
Pressure ni kubwa actually. Yani kama leo ndo siku ya kupima uzito, baada tu ya kupima uzito ile pressure sana. Inakuwaga pressure yani inakuwepoga kusema kweli. Pressure inakuwepo, ila ukishaingia tu ulingoni raundi ya kwanza pressure yote inaondoka, unakuwa sawa.
Nani alikuaminisha kwamba Debora unaweza fanya hiki ambacho unachokifanya hivi sasa?
Watu ambao walikuwa wananitazama wakati nafanya mazoezi ya boxing, kwa sababu mwanzo nilikuwa nafanya mazoezi ya boxing kama sehemu tu ya mazoezi ya mwili ya kawaida, yani sio kwa ajili ya ulingoni, sio kwa ajili ya kupigana.
Ndio.
Kwa hiyo watu ambao walikuwa wananitazama wakati nafanya hiyo mazoezi ya kawaida walikuwa wananiambia kwamba Bana, unaweza, una nguvu na nini hivyo, like unaweza ukapanda hata ulingoni na nini.
Ndio.
Mimi mwanzo ilikuwa hainiingia akilini, lakini mwisho wa siku nikasema why not, kama ni kitu ambacho naweza kufanya na naweza nikafanya kikanipa pesa, kwa nini nisifanye?
Ukaingia moja kwa moja.
Yeah.
Tunajua wewe ni mrembo sana. DM vijana hali ikoje?
Vijana DM bwana wanasumbua, kusema za ukweli tu wanasumbua. Na kitu ambacho actually mi waga DM waga nazijibu, lakini DM nyingi waga sijibu kwa sababu zinakuwaga haziendi direct.
Ndio.
Yani unakuta mtu amekuja amekutumia mambo. Sasa mtu akitumia mambo actually hamwezi mkachat kitu. Yani hata ukija ukasema poa atasema mzima, utasema mzima. Yani actually hakuna kitu yani ambacho like mnaweza mkaongea. Mtu unatakiwa at least labda useme mambo vipi. Yani uende direct, mambo vipi? Mimi ni shabiki yako hivi hivi. Au mambo vipi? Sababu mimi mfanya biashara. Umeposti bidhaa fulani labda perfume shilingi ngapi? Umeposti labda nguo za watoto shilingi ngapi? Yani uwe straight to the point. Lakini so uje je mseme mambo au useme hi au useme hey, siwezi nikajibu. Mimi dem huwaga najibu. Kila message ikiingia huwaga naona. Ila ulichoandika ndo kitaniambia mimi nikujibu au nisikujibu.
Zile za kukutongoza sasa.
Za kunitongoza sasa, hizo sio target yangu. Sio target yangu kwa sababu mimi mtu ninaye, so kama na mtu siwezi nikaanza kuhangaika na message tena za kutongozwa. Yeah.
Kumbe shemeji yupo. Ana support namna gani mchezo wako au kuna ugumu fulani hivi ambayo anaupata?
Hapana, hakuna ugumu anaupata. Kwa sababu anaelewa.
Nini ambacho
Anaelewa na yeye anadate na mtu aina gani, so hakuna ugumu wowote.
Kuna utofauti gani kati ya Debora ambaye yupo kwenye ulingo na ambaye yuko nje ya ulingo? Hebu tu explain hapo. Yaani kuna utofauti gani kati ya Debora akiwa ndani ya ulingo na akiwa nje ya ulingo?
Tofauti ipo. Tofauti ipo. Ndani ya ulingo mimi mtu mwingine kabisa yani. Like ukiwa pale liwalo na liwe yani. Unakuwa mbogo, unakuwa simba. Lakini nje ya ulingo mimi hata huwezi kujua kama napigana. Mpaka nikwambie mimi napigana ndo utajua huyu anapigana. Ila nje ya ulingo hata sehemu yangu ya kazi, gym nakofanya kazi, yani watu wanakujaga tu, nimekuona kwenye nani, kwenye TV, kwenye tangazo, kumbe unapigana, kumbe So sitakagi ile labda kujionyesha au kuwafanya watu, yani like mimi ni mwanamke tu, so napendaga kuishi kike maisha low key wanasemaga.
Low key.
Yeah.
Wewe ni mtu wa watu mtaani.
Yeah.
Ukipata nafasi ya kushauri kwenye mchezo wa ngumi, kitu gani kikubwa ambacho unahitaji wewe kwenye ngumi kiongezeke ili ngumi iweze kupaa zaidi?
Kwanza boxing yetu ya Bongo, tunatakiwa kuwa na tusemeje, walimu tunao.
Ndio.
Yes, tunatakiwa labda walimu wa, sijui hata niseme vipi. Ujue kwa asilimia kubwa boxing inafanyika hapa Dar es Salaam. Kwa mfano kama mimi nilianza boxing wakati nipo kwetu Njombe huko.
Ndio. Ndio.
Lakini ilikuwa changamoto kwa sababu kule hakuna walimu, hakuna mwalimu. Mimi nimeanza boxing, nimeanza mechi yangu ile ya kwanza, nimeenda nacheza, like unamwangalia mpinzani anakwepa, anarudi nyuma, yani anarudisha, anarudi na mguu nyuma, anarudi, unasema what is she doing? Yani huyu anafanya nini? Uelewi. Yaani vitu vingi vinafanyika, uelewi, hujui mtu ana slip, huyu anafanyaje? So sana tu ni kuboresha like na watu wapate walimu ambao ni bora, wapate mafunzo ambayo ni bora, sehemu za kufundishiwa labda gym kama nini. Unaona kama sisi tuko Dar es Salaam hapa, hapa kwa Kinyogori ni sehemu ambayo ni muda mrefu, lakini hapa ikinyesha mvua tu ni changamoto.
Ndio. Ndio.
Yes, hatuwezi kufanya mazoezi, umeona ni open space.
Yeah.
Kwa hiyo sisi kama sisi tunamudu labda kupata ili eneo la hapa nje. Umeona? Kwa hiyo labda tungekuwa tunapata labda hata support ya serikali, kwa sababu ni mchezo ambao kwa namna moja ama nyingine ni kiburudisho, na kwa namna moja ama nyingine serikali inafaidika na sisi kwa namna moja ama nyingine. So serikali labda ingekuwepo inatuangalia maeneo labda ya kufanyia mazoezi, vifaa vya kufanyia mazoezi.
Ndio.
Pia tukawa tunapata walimu ambao ni yani walimu wetu si wabaya, tunapata wanapata ile labda sio nisemaje, naweza kusemaje,
Ndio. Hata kufundishwa, kwa sababu hata kwenye ligi huko tunaona wanaongezewa elimu kupitia kwa pesa za serikali.
yani kuongezewa elimu na vile, kwa sababu ukiwa msingi ni mwalimu, kitu unachofundishwa ndo kitu ambacho utaonesha.
Ndio. Yeah.
So yeah, vitu kama hivyo.
Kuna pambano ambalo ulipambana afu ukajipoteza likakuumiza moyoni mwako sana?
Yeah, mimi chochote ninachopoteza maishani waga naumia, sio pambano tu, kwa sababu chochote ambacho unakipoteza manake ulikuwa unakihitaji labda, au kwa namna moja ama nyingine kilikuwa cha kwako, umekipoteza.
Ndio. Yeah. Ndio.
So mimi waga naumia nikipoteza vitu. Actually mapambano nimepoteza mapambano mawili toka nianze kufanya boxing na yote niliumia.
Yeah.
Yeah.
Tukio gani ambalo liliwahi kutokea ukasema da, au niache mchezo wa ngumi nini?
Mwanzo wakati naanza ngumi, mamangu alikuwa hapendi sana, yani alikuwa hapendi, yani kwa kuna kipindi nikawa natafakari, kuna kipindi mpaka nataka kufanya mazoezi. Lakini mwisho wa siku nikasema hii ni mimi, ni mimi, yes, mimi, ni inanihusu mimi.
Yeah.
So kama inanihusu mimi nataka kufanya mimi, like na mimi naona ni sawa, like na wapo watu wengine ambao wana support. Kwa hiyo nikaendelea.
Unamsema sana mama, baba, ina maana ni wazazi hao. Lakini kuna shemeji. Shemeji anasupport vipi kwenye hiko ambacho nakifanya?
Shemeji baba nishakujibu, nimekwambia hana shida, hana changamoto, hana kipengele.
Amenyoka.
Amenyoka.
Umekuwa kimya sana Debora, tuambie ukimya wako umechangia na nini?
Ukimya wangu, ya kweli nimekuwa kimya. Pambano langu la mwisho nimecheza mwaka jana mwezi wa 12.
Ndio.
Mpaka sasa hivi ni kama lesi miezi 7. Huu ni mwezi wa 7, miezi 7.
Yeah. Ndio.
Ukimya wangu sababu nilipata injury. Nilipata injury mwezi wa pili.
Ndio.
Yes, nilipata injury mwezi wa pili. Kwa hiyo hospitali wakawa wanitaka nipumzike, like nilikuwa na ile POP na nini, so nilikuwa ni kwenye recovery.
Yeah.
So ya baada ya muda kupita niko sawa, sasa hivi tena nimerudi. Kwa hiyo tarehe 24 mwezi huu wa 7, wiki hii, yes, wiki hii Ijumaa pale moto utawaka, shapona. Kwa hiyo karibuni sana watu waje Ubungo pale. Yeah.
Umekaa muda mrefu sana, huoni kama kuna kitu ambacho kita mess up kama fitness hivi na vitu vingine?
Hapana. Ni kweli nimekaa muda mrefu, lakini ni baada ya kurecover nimefanya pia mazoezi muda mrefu. Kwa hiyo niko fit pia. Niko sawa.
Kwa yule ambaye unaenda kupigana naye fight, hakutishi?
Hapana. Haiwezi kunitisha. Katika vitu ambavyo hautakiwi kuwa navyo na katika vitu ambavyo ukiwa navyo kwenye ngumi huwezi kucheza ngumi ni uoga. Kwa sababu ukiwa muoga huwezi kupigana.
Ndio.
Kwa sababu ngumi lazima uione hivi ndio uikwepe. Yaani kwamba ngumi hii hapa ndio utaikwepa.
Ndio.
Yaani lazima uione. Na lazima uone kama ni pale unataka kupiga ndio upapige. Huwezi ukapiga ngumi umefumba hivi macho.
Haiwezekani.
Haiwezekani. So ukiwa muoga huwezi kucheza ngumi.
Kwa sasa hivi uko fit.
Niko fit na siogopi, yani siogopi, niko fit.
Umemsoma madhaifu ya unaenda kupigana naye Debora?
Nimemsoma, huwezi kuenda kupigana na mtu kama hujamsoma.
Yeah.
Yeah.
Zungumza sana mashabiki zako kuelekea kwenye mchezo huu.
Mimi kwanza nipende sana kuwashukuru mashabiki, watu wamekuwa wana support kitu ambacho nakifanya. Kwa mimi nawashukuru sana, napenda kuwaalika wale watu wanaoweza kufika kuja kuangalia hiyo Ijumaa, waje waangalie, itafanyika Ubungo pale, na kwa wasioweza kufika waangalie, itaonyeshwa Azam TV. So Kikubwa mimi nawakaribisha waje kuona mchezo mzuri. Mimi nimejiandaa vizuri, nimekuja kuonyesha kiwango ambacho ni bora. Nawakaribisha tu waje kuangalia bondia mrembo anavyopambana.
Bondia?
Bondia mrembo anavyomchakaza mtu.
Tumeyazungumza, lolote lile ambalo nawe pia unataka kushare?
Nawakaribisha tu sana. Nawakaribisha sana waje kuangalia. Alafu kupigana ni kitu cha kawaida, watu huko mtaani wasishangae. Jamani, kupigana tu ni kitu cha kawaida. Cha kawaida tu yani. Na wadada huko kama kuna mtu anataka kupigana aje tu yani. Unapigana unapata pesa unaishi. Au kuna mtu anapenda umaskini?
Hii nikitaka nijisahau, unaweza kumshauri nini msichana ambaye yuko nyumbani hivi sasa, kazi yake yeye kila siku kucheza tu na mitandao ya kijamii, TikTok, Insta, ana kazi ya msingi. Unaweza kumwambia kitu gani?
Kitu mimi ninachoweza kumwambia kwa maisha ya sasa hivi na yani ufanye kila unachofanya na utakuwa uwe na hela. Na kwa hiyo kama anakaa nyumbani kwenye mitandao inampa pesa, sawa. Na kama anaona ni njia sahihi kwake, sawa. Lakini inatakiwa tu kupata pesa. Yaani inatakiwa kupata pesa kwa njia ambazo zile ni sawa, hujaiba, hujafanya tofauti na jamii, yani jamii haijakuchukulia tofauti, hujafanya dhambi let's say. Tafuta pesa. Kwenye kila kitu, sio lazima uje upigane kama mimi. Kwenye hiyo ndoto yako unayoitaka wewe ifanye.
Ndio.
Ugumu upo. Yaani kwenye boxing kuna ugumu na hata kwenye vitu vingine pia kuna ugumu. Watu wapambane tu. Kila mtu kwenye kitu chake alichokichagua apambane. Cha msingi tupate pesa, maisha yaende. Sasa hivi maisha bila pesa ni magumu, yani kwanza maskini unatia aibu sana. Kwa hiyo watu watafute pesa.
Na wale wanaotegemea wanaume ndo, yani wao wanategemea kila kitu wanaume ndo watoe, yani wao wanaume kwao wamegeuza kama mtaji. Unaweza kumwambia ni kwa sababu muda mwingine lawama sisi tunashushiwa, Debora.
Wanaume, mimi napenda kuambia hata wanaume wao wanachoka.
Ndio.
Hata wanaume wao wanachoka. Watu, sio wanaume tu, binadamu sisi tunachoka. Kwa hiyo mtu atakupa leo, atakupa kesho, baada ya muda atachoka. Alafu mtu akishakuwa anakupa kila siku kila siku, nafika kipindi anakuwa anakudharau. So wajitafutie hasa kama mwanaume atakusupport, but isiwe kama ndo full support. Yaani wewe mwenyewe hata kama siku hayupo, hawezi kuprovide, unaweza kuendelea kuishi. Isiwe kama yani ndo miguu yako yote iko pale au macho yako yote yako pale.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante.
Bwana, wewe endelea kujiita cute, endelea kujiona muda wote unajisnap huko nyumbani, unategemea sisi vijana tuje tukupatia pesa. Umeweza kumwona mrembo hapo Debora, yeye ameamua kujisacrifice, kujitafutia pesa yake ya halali, na yeye ni bondia. Sasa nikushauri tu usikae nyumbani, toka, pambania kwenye kila ambacho unachokiamini kwamba hiki kitanipa pesa ambayo inaweza kukidhi mahitaji yako. Mimi jina langu ni Maunga Junior. Kama kawaida, nyuma hapo yuko Black Emoji ambaye yeye anahakikisha kila kitu kinaenda vizuri zaidi.